Hapa ni Uchumi Zone. Tanzania yaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini. Taarifa hii hapa ya Tamim Adam inasomwa kwako na Asia Matona.
Nasisitiza kwamba Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda, na nataka niseme hapa, na ninasema bila kumumunya maneno.
Kati ya malengo makuu ya Tanzania kiuchumi ni kuwa na nchi ya uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda. Lengo hilo linaweza kutimia endapo tu jambo hilo litasimamiwa ipasavyo. Kila uchwao kumeshuhudiwa juhudi kadhaa za kushawishi wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Maonyesho ya Auto Expo ni sehemu ya juhudi za kuvutia kampuni za kigeni kuwekeza Tanzania. Betty Kibasa ni afisa kutoka Hyundai, anaeleza namna wanavyofanya biashara yao.
Tumezindua mpango mpya wa manunuzi kwa mteja ambapo mteja anaweza kulipa 50% na 50 iliyobaki unaweza kupewa mkopo kutoka benki au tukakupatia sisi wenyewe ndani ya kampuni kwa malipo ya miezi 6 mpaka miaka 3.
Ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali ndio barabara kuu kuelekea Tanzania ya viwanda.
Tanzania inaendelea kurekebisha mazingira ya biashara na mazingira ya uwekezaji kila siku. Kuna kamati mbalimbali zimeundwa za kuangalia namna ya kuboresha mazingira. Bajeti ya mwaka huu kwa mfano imeweka vivutio vingi kwenye sekta ya magari, sekta ya watu ambao wanakuja kuweka viwanda vya kuunganisha magari. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha kwamba Tanzania na serikali yake wako serious kabisa kuweka mazingira mazuri ya biashara ya kuvutia uwekezaji.
Hivi ndivyo kampuni ya Tractor inavyounga mkono juhudi za Tanzania ya viwanda.
Unavyoenda nje kununua mashine, unaweza ukapata mashine nzuri ya kisasa, ukapata mashine ambayo ni inafuata teknolojia ya kisasa, lakini ukiwa na utaratibu mbovu wa kufanya service tunaita, au kufanya matengenezo, hiyo mashine yako haitakusaidia na bidhaa yako, ina maana lengo lako ulikuwa umejiwekea halitatimia.
Ukweli usio na kipingamizi ni kuwa sasa mazingira ya uwekezaji Tanzania ni rafiki na yenye kuvutia, na hivi ndivyo hali ya soko ilivyo.
Lakini niwaambie tu kwamba Tanzania ina watu bilioni 47 sasa hivi, lakini ifikapo mwaka 2030 Tanzania itakuwa na watu milioni 70. Hawa watu milioni 70 ndio consumers, ndio watumiaji wa hizi products. Kwa hiyo kama ni swala la soko, nawahakikishia kwamba soko lipo. Lakini ukiacha soko ambalo ni Tanzania tu, sisi tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki tuko zaidi ya milioni 150. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako Tanzania ni rahisi sana kwenda kuisukuma kwenda Rwanda, kwenda Kenya, kwenda Uganda.